Tunavyojua kuwa suala la ukatili hususan kwa wanawake limekuwa ni kubwa, na ukiangalia katika chuo kikuu hakuna dawati la jinsia, maanake mwanafunzi sasa anapata shida wapi aripoti. Anaweza karipoti kwa mwalimu au lecturer, lakini isichukuliwe uzito kwa sababu tu lile suala zima la ukatili pengine wao hawana uelewa. Kwa hivyo kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, katika idara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, tumeona ipo haja kusimamia kuna kuviangalia vyuo vyote ambavyo viko nchini, ambavyo vimekuwa tayari vimeanzishwa zamani, lakini bado hayajafunguliwa hayo madawati. Tuje kushirikiana na nyinyi katika uanzishaji ili waweze kutafutwa viongozi wa dawati, na viongozi hao sio kuanzishwa tu na kusimamia, lakini wapewe mafunzo ya kutosha ya masuala ya ukatili na vipi wataweza kuripoti hizo kesi. Lakini mbali ya hapo, uadilifu, kwa sababu kesi za ukatili hususan masuala ya rushwa ya ngono yanataka usiri na kuhifadhiwa yule ambaye ameleta lile lalamiko au ameripoti. Wao na maana tunapozungumzia swala la ukatili hatutomalizia hapa hapa shule, lakini tutaangalia inawezekana mwanamke ameolewa kwake, anapatwa na mazonge, hajui wapi ya ripoti. Kwa hivyo hata huko anaweza karipoti, walokuwepo huko wakaweza kumsaidia kwa kwake kwa kushirikiana na wizara, hilo tatizo likaweza kuondoka. Kwa hivyo at least tunataka tuone kuwa katika kila mwezi wamepokea kesi ngapi na wameenda nazo vipi. Je, kuna criminal case au kuna kesi za kawaida tu? Na kama ziko hivyo, kwa mujibu wa mafunzo waliopewa tuliowapatia, wanaenda nazo vipi? Kwa hivyo tulikuwa tunapenda na hapa lianzishwe hilo dawati. Tunashukuru sana kupitia chuo hichi tumekuwa tunapata usaidizi mkubwa na tumekuwa tunapata sapota kubwa, na ninaamini mnatambua masuala hayo. Ndio maana hata tunapokuja na barua zetu au tukaja na maelekezo yoyote mnatusapoti. Na hili dawati halitokuwa linawasimamia wanawake tu, lakini hata wanaume. Inawezekana mwanamume amepatwa na msongo wa mawazo nyumbani, hajui alipeleke wapi swala lile. Kwa hivyo dawati litakuwa lipo kwa ajili ya kusaidia jinsia zote mbili. Kesi hizi za ukatili mara nyingi ni lazima uzisikilize katika eneo la usiri. Hasa ukipewa eneo ambalo wanaingia na watu wengine, kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa sababu wakati mwingine unamweka kiongozi wa dawati, lakini kiongozi yule yeye ndo huyu anaanza kudhalilisha wenziwe. Lakini hata ukiangalia mazingira ya nyumbani hayako rafiki ya kuonesha kuwa uweze kumpa hii nafasi. Kudili na jamii ni shida. Sasa ikiwa umeingia kwenye suala zima la ukatili, lakini ile kazi huipendi, hawa viongozi pia watashindwa hata kuripoti.
Tuna kitu hapa tunaita counseling center. Na counseling center, hii counseling center, wanafunzi wetu wote ambao wanasoma katika hichi chuo, kila mwanafunzi ni lazima, yani sio hiari, hata kama huna cha kufanya, ni lazima uende katika sessions, katika counseling ambao tuna watu professionals kabisa, wako pale kwa ajili ya kutoa counseling. Kuna kesi hizi tuseme za udhalilishaji na most of the time mara nyingine nyingi zinakuwa hazihusiani moja kwa moja na chuo, yani zinahusiana na majumbani, labda udhalilishaji labda wa kingono tu, lakini labda hata mume, kuna wengine problem za wazazi na nini. Kwa hiyo sasa ndio ikaja kule kwamba lazima tuanzishe counseling center na kwamba mwanafunzi lazima unaingia mle ndani kuweza kufanyiwa session. Kwa hiyo kila mwanafunzi anapita kwa muda kwa session alizopangiwa. Kwa mfano kwamba kila mwanafunzi tunataka mara 6 aingie katika counseling center. Lakini sasa kuwepo ile kitu kisheria, ina maana kwamba sisi tutakuwa tunafanya zile referrals sasa. Na zile referrals tutakuwa tuna uwezo wa kushirikiana na nyinyi sasa. Tuseme kwamba tuna hii kesi tukataka tujue hii kesi imefika vipi. Kesi zimeletwa, basi hawa watu wawe wanafanyiwa ufuatiliaji.
Ufuatiliaji, follow up.
Ikiwa kama kuna wa kuwajibishwa awajibishwe. Kwa hiyo sasa hivi ndo tutaweza kuona effectiveness ya hii. Kwa hiyo mimi ni kushukuruni sana kupitia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweza kulipa umuhimu wa hili jambo. Na sisi Zanzibar School of Health tutahakikisha hichi kitu manake kinakuja kinaanza kufanya kazi as soon as possible. Yani licha kwamba hii counseling tutakuwa nayo, sasa tutakuwa na hichi kitengo kingine kwamba Watu wa nje na watu wetu wa ndani itakuwa itapelekwa huku moja kwa moja, kwa sababu mimi sitokubali. Yani kama kesi nitaletewa hapa, nitataka kwamba kuhakikisha kwamba inakwenda na tunahakikisha kwamba yule mtu tunamsaidia vipi.
Inaenda vizuri.
Kwa hiyo wallahi, hongereni sana.
Counselor kukutana na client ambao wana tatizo moja, hususan moja. Tuseme wanafunzi wote wana issue ya tuseme hawafahamu kwa wanafunzi, inatokezea hiyo changamoto. Kwa hiyo tunatumia hii room kuweza kuwasaidia. Therapy ambayo tunatumia kwa watoto, lakini center yetu tunaanzia kuanzia miaka 4.
Tu ni jana kuna mwanafunzi ambaye alitaka kujizuru hapa kwa mazingira ya chuo na kuona umuhimu wa kesi ile kwa sisi kushirikisha taasisi nyingine, ndio maana tuli consult ofisi ya dini na tukashirikisha wazazi wake ili kumsaidia kumweka katika mazingira salama,